Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Imeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia nimeumia Baba
Mungu wangu nisaidie.
Mbona nahisi
Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
umeniacha sana, nimeumia
Mungu wangu nisaidie.
Mama Florence, tupatie pambio.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Maria pasikutaka
Ili niheshimiwe, nikute mashaka sawa sawa na wewe,
haya pamoja na wewe, pamoja na wewe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safari mbele unichukue, mlangoni wa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni wa mbinguni niingie na wewe, niongoze safarini
Mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni
mlangoni wa niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni
niingie na wewe.
Asante. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jinsi mnavyojua ya kwamba ni wakati ambapo imefika wakati mwili wa Mama Rose ukaweze kutolea katika chumba cha wafu na ukaweze kutengeneza safari kwenda kule Western, mahali mwili wako utawekwa, mahali mwili wako utalala milele na milele. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, jinsi mnavyojua, mama alifariki wakati ambapo shughuli nyingi ziko, shughuli za kufunga na kufungua mwaka, shughuli za Christmas. Basi ikatubidi tena tukaanza kuchukua jukumu ya kuona itakuwaje. Nataka kusoma mstari tu ambaye itatuongoza from here tukielekea kule kanisani. Na tena kanisani hatutachukua muda. Kwa sababu gani? Wengi sana washirika wengi wangali nyumbani, wangali katika holiday za Christmas na za kufunga na kufungua mwaka. Na wale waliobaki nilipokuwa nikiongea nao ikawa ni vigumu, kwa sababu wamekuwa katika holiday ndefu kule kazini, wamenyimwa nafasi, hawawezi kupewa nafasi tena ili tukaweze kuungana pamoja. Kinaona ya kwamba ni heri tutoke hapa tuende kanisani tupate maombi ambayo itaongoza wapendwa na mwili huu katika safari, ili Mungu atembee pamoja nasi hadi mahali ambapo mwili wa Mama Rose unaenda kupumzishwa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ninachukua mstari mmoja ambao unaweza kuwapa nguvu wapendwa ambao wamepoteza mama mzazi, watu wa ukoo, marafiki na kanisa la nyumbani, naweza kusema pole. Lakini katika andiko takatifu mwandishi anatuambia ya kwamba kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafasi yake. Hakuna mtu miongoni mwetu ambaye aishie kwa nafasi yake, wala hakuna afuaye kwa nafasi yake. Kwa maana hakuna, kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wapendwa ambao wamepoteza mama mzazi, hiyo ni njia ya kila mmoja wetu, na mtu ako na siku yake. Wengi tulikuwa tunadhania mama atafunga mwaka wa 2025. Wengi tulikuwa tunadhania mama tutasherehekea pamoja na yeye, lakini Biblia inatuambia ya kwamba miongoni mwetu jinsi tunavyoishi, hakuna mtu yeyote ambaye anaishi kwa nafasi yake. Hii nafasi ulio nayo hii ni ya Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Hii uzima ulio nao ni wa Mungu.
Amen.
Mungu ndiye amekuwezesha umeona siku ya leo. Mungu ndiye amekuwezesha umeona mchana wa leo, na tena umetembea kwa miguu, umeamka, umefika hapa, umekuja kushughulikia aliyekufa. Kwa hivyo tuishi tukijua ya kwamba licha ya kuishi na licha ya kufa, sisi tu mali ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Jambo kuu ni la kwamba tunapoishi, je, unaishi namna gani? Unapojiandaa ujue wakati mmoja utafika, upende usipende, utawachana na maisha ya dunia hii, utawachana na wanaokupenda, utawachana na unaowalinda, utaenda peke yako. Bwana Yesu na asifiwe. Na utakapoenda, wapenda, Biblia inasema ya kwamba Heri tuishi tukiwa katika Bwana, ili tunapoenda tena tunawacha wanaoendelea kuishi mikononi mwa Mungu ili akazidi kuwakuza.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Basi neno linatuambia ya kwamba kwa maana tukiishi tuishi kwa Bwana. Nakwambia ndugu yangu, dada yangu, ishi ukijua ya kwamba wewe ni mali ya Mungu. Kwa hivyo tekeleza yanayompendeza Mungu, tekeleza yanayotengeneza njia zako. Mama amekuwa akikaa nyumbani akafikiria nakuja hapa katika matibabu, atarudi nyumbani. Hata mimi sijui safari yangu itakuishia wapi, wewe haujui safari yako itakuishia wapi, lakini ukiwa katika Bwana, licha ya kukufa, naye Mungu pia atakuwezesha, utarudi mahali ulipo.
Wanakaa kuendelea, naomba e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Bwana Yesu nasi.
Baba wetu, katika jina la Yesu, umekuwa mwema wa baraka, ulikupendeza kuchukua roho ya dada wetu Rosemary. Baba, tuingia katika kanisa hili, taka kuanza ibada, uanze pamoja nasi. Mkono wako rehema, kuna baraka, ututawale, utuongoze. Tunakataa visirani na vikwazo kusimama katika ibada ya leo, katika jina la Yesu kushindwa. Tunapoanza, uanze pamoja nasi, tukuone katika nyimbo, tukuone katika mahubiri. Kwa Yesu Mwokozi nimeomba.
Asante Yesu na asifiwe. Muda wetu hapa ni mchache, kwa hivyo ningeweza kuwasihi mtaweza kutulia radhi jinsi tutakavyokuendesha hii program. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Mwongozo kamili utafanyika kule nyumbani, lakini hapa tunahitaji tu maombi, tuone ya kwamba mwili wa Mama Rose umeweza kufika kule nyumbani Western na ukaweze kuwekwa mahali ambapo utakaa milele na milele. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo kabla sijakaribisha wanenaji ama kabla sijakaribisha andiko, naomba ya kwamba tuwakaribishe tena na wimbo mmoja, alafu tutapata mzee ambao ni mzee kutoka katika ukoo wa Kirima akaweze kutuongoza jinsi tutakavyoendelea. Tupate wimbo mmoja wa kutukaribishia.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wale tuko hai, Yesu ainuliwe. Ni mama peke yake ambaye amelala, naye siku yake ilifika akaweza kutuambia jinsi tunavyoona. Sisi tuko hai, tumshukuru Mungu, tumpe sifa zote sababu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Naimba na kitabu 149 sababu yeye ndio mkuu, anatushikilia tunapokuwa mikononi mwake. Yeye ni baba yetu, anatushikilia. Bwana asifiwe.
Amina.
Mikononi mwa Yesu.
Kaa na jinsi nimesema ya kwamba programu kamili itaendeshwa kule nyumbani, na hapa tumekuja tu tukaweza kutafuta maombi na safari ya kwenda nyumbani ikaanze. Na kabla hiyo, wacha nikaweze kuwakaribisha wafuatao. Sijui kuna mzee wa ukoo. Tunaposema mzee, tunamaanisha ya kwamba kama kuna yeyote ambaye ametoka upande wa ukoo anaweza kusimama, awe mama awe mzee.
Pastor, viongozi wa kanisa wote, viongozi wa kanisa wote na waliofiliwa nikiwa mmoja wao, ningependa kumsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee waliisha, sisi ndio tumebaki wazee, pamoja na Rosemary ambaye ameenda. Mimi kwangu ni huzuni kwa dada yangu huyu ambaye ametuacha. Tulibaki nyumbani tukifikiria wakati amekuja huku majuu, Mungu atamsaidia apate nafuu na arudi nyumbani. Tuliendelea kusikia afya yake inaendelea kuzoroteka na tukakuwa na wasiwasi, tukahuzunika sana, na mpaka wakati Mungu amemchukua. Na kwa maombi yangu, maombi yetu, tunasema Mungu amweke mahali pema ambapo amemwandalia. Sisi hatuna uwezo, Mungu ni mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mwenye nguvu, anajua siku ya kila mtu. Hawa watoto wangu nitazidi kuwaombea, Mungu atawapa nguvu, watalinda mji wa mama vizuri, tutashukuru. Mimi ni dada wa Rosemary, naitwa Roda Makungu, nikitoka upande wa Mazigulu. Mbarikiwe.
Kwa jamii. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yesu na asifiwe.
Amen.
Tunapotoka hapo, wacha nikaweze kupata mshiriki mmoja kutoka Madaraka PAG Church kaweze kusalamia. Nimesema ya kwamba tutaenda mbio kwa sababu hakuna yule tunangojea. Jinsi tunavyojua wengi wetu wangali nyumbani katika holidays, wako nyumbani katika holidays, na wale wako wameingia vibaruani. Kwa hivyo tuchukue jinsi tulivyo. Ningependa tu mshirika mmoja au mama director wetu, mama director wa Madaraka akaweza kusalamia.
Asante. Wachungaji, wale ambao wamefiliwa na wote ambao tumefika kuja kufariji hii jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ainuliwe.
Amina.
Kwanza tumshukuru Mungu sababu ni mwema, amekujalia, amepatia wewe ambaye uko hai nafasi hii kumshukuru kwa mwaka huu. Na langu ni kusema tu poleni jamii. Sisi tunawapa tu faraja zetu muweze kupokea pole. Sababu si rahisi kupoteza mama, inakuwa kazi ngumu nzito, lakini kwa yote tunamshukuru Mungu sababu kifo kiko. Na pia mjiweke katika imani mkijua Mungu yuko. Mungu ndio mfariji mwema. Sisi wanadamu huwa tunaongea tu yetu, lakini Mungu ndio mfariji mwema. Awaongoze akawatawale mnapotoka Nairobi hii kupeleka mama nyumbani, akaweza kuwapa usafiri iliyo mwema, na ibada ya mama ikaweza kuwa ibada iliyo njema. Mungu akawatangulia kwa kila jambo. Wengine wetu kusafiri imekuwa ngumu kwa ajili ya kazi. Kama mimi tungeenda pamoja, lakini niko kazi hata saa hii. Mtatuia, lakini kuna wale ambao mtapatana nyumbani. Kwa hivyo mnapotembea mtembee salama. Tumewakaribisha. Asante ndugu, asante, umefanya jambo lililo njema kuleta mama mahali ambapo unaingia. Hata licha ya watu kuona watu hawako, Lakini ni vyema kuingia katika nyumbani ya Mungu. Bwana asifiwe. Nasema asante, umefanya jambo lililo jema. Mnapotoka hapo mwende na baraka. Mungu akawatangulia katika jambo. Asante, mbarikiwe.
Nimeweza kumkaribisha mama director awe kwanza kwa sababu gani? Ni mama kiongozi wa kanisa hili na ni heri amewasalimia kuonyesha ya kwamba ameweza kuwakaribisha. Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ameweza kuwakaribisha na mjisikie ya kwamba mmekaribishwa katika Madaraka PAG Church. Licha ya mwili wa mama kuelekea kule nyumbani, wale tutakuwa hapa Nairobi tutazidi kuingia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mama ametukaribisha, mjisikie kwamba mmekaribishwa katika kanisa la Madaraka, nami nasema karibuni. Ningependa jamii ya mama huyu ikaweze kusimama. Kama kuna wengine wale ambao wanaweza kusimamia ndani ya jamii, ambao mnaitwa Senge nani nani, msimamie katika hii jamii. Hatutaenda step by step, tuko na haraka. Kwa hawa ambao wamesimama, ningependa ndugu Alex atupatie mwelekeo jinsi wataweza kusalamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, washirika wote wa Madaraka PAG, marafiki wa Mama Rosemary na familia mzima, na wasalimu tena katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hapa naona tuko wengi na tuko wachache, lakini kwa sababu ya muda, Pastor, ningeomba tu anasema jina alafu tutaongea baadaye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Philip Rubeni Jitei. Huyu mama amekufa ni mama mdogo ama mama mkwe. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa marafiki wote wamefika, na pasta, washiriki wote wa Madaraka PAG, nimeshukuru sana. Huyu ni kama mama mzazi, lakini ni auntie. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Simon na huyu ni rafiki yangu. Nimsindikiza kwa aunti yake. Asante sana.
Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Lizzy Mbogo. Aliyelala ni mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Nebo Lagaziva. Aliyelala ni dada yangu upande wa kina mama. Mama yake alikuwa mkubwa akifuatwa na mama yangu. So kwa ufupi ni dada yangu, ni huzuni, lakini tuseme nini, ni maombi tunahitaji kwa familia. Mbarikiwe.
Ubari abahingi bose mulembe kandi mulembe kandi ubari kubatiza mama kandi kubisa ambe ananga bibi mwana harusi bosikurekere na sala.
Once again, leo ni siku ya furaha. Huyu ndio last born wetu. Kwa sasa ndio first born wangu kwa sababu mama ameniachia yeye sasa. Leo ni siku ya furaha kwangu kwa sababu naona ni kama ni muujiza. Sikujua siku kama ya leo tutakuwa tumesimama hapa na tunaongea kuhusu mama mpendwa ambaye amelala hapa. Mama Rosemary alikuwa mama wa kanisa, alikuwa mama ambaye anapenda watu wote. Kama huyu kijana amesimama hapa, mama ndiye amemlea nyumbani akiwa mdogo. Mama alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu mcheshi, ametukuza.
Tupea maadili mema, na mimi personally niko na furaha kwa sababu yale yote ambayo alinifunza ameniachia na alinionyesha njia mzuri kwa maisha. Vile niko hapa, huyu mama ndiye amekuwa my prayer warrior. Mimi sijui kuomba kabisa. Nimekuwa nikitaka kufanya kitu, napigia mama simu, hata nikienda kazini. Mama ndambore ABC, mbona ngoja hata usikate simu, ananiombea. Na Mungu ndiye anapeana, Mungu ndiye anachukua. God has powers over our life. Na Mungu amemchukua na nimekubali. Huyu mama alianza kugonjeka 2021 January. Actually ilikuwa yes, 2021 January. Nilimpigia simu tarehe 1 usiku. Nikawa nimemtumia pesa kule Christmas akiwa na Phoebe. Ananiambia hata kama umenitumia pesa sisikii vizuri. Katafuta gari usiku akapelekwa Mbale District Hospital. Ikawa ni late. Tarehe 2 asubuhi iko rafiki yangu anaitwa Larry, akachukua akapeleka yeye Kisumu, akafanya x-ray, wakafanya CT scan. CT scan ikaonyesha there is a mass in the colon. So daktari akasema tutafute vile tutafanya what we call colonoscopy. So wakaenda wakafanya colonoscopy. Colonoscopy wanaingiza pipe nyuma inakuja mpaka kwa colon. Alafu wanachukua samples nyama wanapeleka lab. So wakati colonoscopy ilifanywa, akasema ako na mass kwa colon na itabidi wamfanyie surgery. That's 2021 January. So tukaorganize, tukampeleka Eldoret. Ilikuwa afanyiwe surgery Eldoret. Kufika Eldoret, mama alilazwa for 1 week MTRH. Siku ya kwenda kufanya surgery, details za mama zikapotea kwa kompyuta. So daktari amekuja ameingia pale asubuhi ndio aingizwe theater. Mama hayuko kwa list ya watu wa kuingia kwa theater na amekaa hospitali 1 week. So tukauliza huyu mtu, daktari wanasema huyu mtu aliadmitiwa aje hapa. Nikakasirika immediately, nikamtoa nikamleta Kapsabet. Kuna surgeon hapo anaitwa Dr. Aluora. Dr. Aluora alifanyia mama surgery. It was a long surgery because aliingia theater saa 4 ya mchana, walimaliza saa 6 the following day. Alikaa huko ndani sana. So wakafanyia mama surgery, wakakata colon na intestine. Walitoa yote because ilisemekana ako na cancer stage 3 by then. So wakatoa colon na intestine na wakaweka, kuna vile waliunganisha tu kwa tumbo. But daktari akasema fanyiwe chemotherapy then turudi tufanye vipimo tena. So that was February 2021. Akapewa 10 sessions za chemotherapy. Kapeleka Kisumu Hospice Hospital, ikafanya chemotherapy all those 10 sessions. It was not easy, but mama alikuwa na nguvu. Huyu mama ameenda akiwa ako na nguvu, hakuonyesha dalili ya uvivu. Mama alijitahidi akamaliza chemotherapy all those 10 sessions. After every 3 weeks unampeleka Kisumu anapewa dawa. After every 3 weeks unampeleka Kisumu anapewa dawa. Akamaliza dawa yote, akamrudisha kupima. Daktari akaniambia mama sasa ako sawa, huyu patie miaka ingine 15. After like 8 months, 2022 ikiwa katikati hapo, mama aligonjeka. Na unajua tumbo vile alikuwa wametoa intestine, digestive system ilikuwa imeanza kusumbua. Nikarudisha tena kwa surgeon mwenye alifanya surgery. But ikawa warudishe theater, lakini daktari akasema kuna dawa atampea, tuone vile tutafanya. Tukanunua hizo dawa akapewa, zikalainisha tumbo, mama akakuwa vizuri. So mama since 2022 mama amekuwa vizuri, akigonjeka ni unasikia tu malaria kidogo, kichwa inauma nini, namwambia sawa. Hiyo hata hakuwa ananiambia. This year mwezi wa 4 nikiwa niko kazi Mombasa, mama alinipigia simu around saa 4 ya usiku akaniambia yeye ni mgonjwa. No, kwanza aliniambia alikuwa anavuruta ng'ombe huko nyumbani. Ng'ombe ikamzidi nguvu akaanguka chini, na hiyo nguo alikuwa nayo iliraruka yote complete. Nguo ya mama kutoka chini mpaka juu iliraruka complete. So akasikia uchungu kidogo because sasa alikuwa amefanyiwa surgery this side. Aka assume for 2 days, akameza painkillers.
So akanipigia simu tena saa 3 ya usiku, akaniambia yeye ni mgonjwa. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia ameenda choo short call, lakini short call haijatoka, ni damu ndio imetoka. Nikajua hapo si kuzuri, nikafikiria ni mambo ya mama, nikatafuta gynecologist. Kesho yake tukampeleka Mbale, Dr. Koba akamwangalia. Gynecologist akasema hapana, muende mfanye x-ray. Tukafanya x-ray. X-ray ikaambiwa hapana, kuna kitu imeonekana kwa bladder, muende mfanye CT scan. CT scan Vihiga County hakuna, nikapeleka Kakamega, tukafanya CT scan. After 7 days results zikatoka. CT scan wakasema haionyeshi vizuri, wakatuambia twende tufanye MRI. Nikaenda nikafanya MRI Kisumu. Daktari urologist mwenye alikuwa anamtibu akamwangalia, akasema sasa mama ako na cancer of the bladder, but hawezi thibitisha mpaka tufanye what we call PET scan. So alikaa Kisumu ward for 25 days, no 27 days, because yule urologist alikuwa afanye surgery ya mama aliogopa, akasema hii surgery si rahisi, so lazima akuwe urologist, gynecologist na general surgeons wawili ndio watibu mama. So nikienda kila mara Kisumu, daktari hayuko, nasemekana wako wawili, wako watatu, wote wananiambia mpaka wakue wote as a team ya madaktari karibu 7 ndio mama afanyiwe surgery. Nikaona tuna waste time Kisumu, nikamtoa, nikaamua kwenda private hospital, nikaenda Synergy Hospital hapo Kisumu. Synergy Hospital, general surgeon wa hapo akaniambia sawa, what you go, peleka mama Nairobi, hapa Ngong Road kuna mahali inaitwa CDC, wanafanya PET scan. PET scan ni mashini inasoma mwili yote kuanzia juu mpaka chini ndio ionyeshe kansa iko wapi. Wakati nilimleta Nairobi tukafanya PET scan, results zikatoka. Results zikasema mama ako na mass kwa bladder na ako na mass kwa rectum. Zote ziko related na cancer, hizo mass mbili. Haya, nikarudisha results na mama Kisumu. Nikaambiwa sasa waende wapime lymph nodes. Lymph nodes ni hizi vitu zinakuanga huko na hapa. Wakapima. Daktari akaniambia hizo lymph nodes za mama si mzuri. Hata kama tunafanya surgery ya mama, hapa kuna kibarua because chemotherapy atapewa mingi sana. Hiyo kansa imekula mpaka lymph nodes. So hapo kuna kibarua. Nikauliza daktari what next? So akanituma nifanye several tests, kafanya, it was around 36,000. Tukamalizana hizo test. Akaniambia now, you know this is a complex surgery. Kisumu Synergy Hospital, because it was a private hospital, they wanted 1.8 million ndio wafanye hiyo surgery. Then mimi nikaona ni pesa mingi sana. Nikaseek another alternative, nikaona tukuje either government hospital ama mahali ingine. Nikaongea na wakubwa wangu wa kazi, nikaandikiwa barua, nikaleta mama mpaka Memorial Hospital. Wale madaktari waliangalia mama wakaogopa, hawakuniambia, lakini waliniambia tu hawezi fanya hiyo surgery. Na saa hizo sasa hiyo mass imefura. Mama alikuwa anakunywa maji kidogo hivi anasikia kwenda choo. Hiyo mass imejaza the whole bladder. So nafasi ya mkojo hakuna. Hiyo kitu imejaza. So nikafikiria what next. Nikapigia wale wa Kisumu. Huyo daktari akaniambia anaenda India, so hawezi fanya surgery ya mama because anaenda India for about 2 to 3 weeks. Na huyu general surgeon mwingine hawezi kuwa peke yake. Haya, ikawa hiyo timu yote imesambaratika, mama hawezi tibiwa. So nikamuuliza what next. Akanipea namba ya urologist wa Kenyatta Hospital. Ananiambia pigia huyu daktari muonane, alafu aangalie historia ya mama, alafu aone vile atafanya. Nikapigia huyu daktari simu, it was on Thursday. Then ikawa Friday ni holiday. So daktari akaniambia mfanye hivi, mkuje Monday asubuhi. Tukaenda nikamwona, kaangalia mama, akasoma kila kitu, katuita na mama na yule Josephine ako pale na dada yetu mwingine anaitwa Emily. Daktari akaniambia this is a very complex issue yenye inataka team ya kufanya hiyo kazi. So nikamuuliza what is the cost? Akaniambia mama ako na SHA. Nikamwambia mama ako na SHA. So akasema hiyo surgery ni mbili. Surgery moja ita cost 400,000, Surgery ingine ita cost around 250,000. But kama SHA watakupea yote, mimi utanilipa 400,000. Yeye sasa. Nikamwambia fine, kama unataka nikulipe 400,000, I have no problem, bora ushughulikie mama. Nikaenda nikafanya down payment. No, kwanza tukadiscuss anapeleka mama Kenyatta ama Coptic. Akaniambia Kenyatta iko mara mbili, iko na private wing na iko na general ward. Akaniambia general ward wagonjwa ni wengi, mama atachukua 3 to 4 weeks ndiye afanyiwe surgery. Wakati mama alisikia hivyo alikasirika mbaya sana, na akaambia daktari, mimi nataka unitibu saa hii, mambo ya kungojea 3 weeks sitaki. Sasa hapo ikabaki ni kibarua. Daktari akaniambia sasa muende na mama discuss, na akaniambia private wing SHA italipa kitanda peke yake. That means nitalipa hizo surgery mbili around 600,000 na nilipe madaktari tena around 400,000. That is 1 million. So tukadiscuss na mama usiku tukiwa na kina Emily, nikamwambia mama, sasa hapa itakuwaje? Mama akaniambia mimi nimechoka. Nimechoka, na yenyewe alikuwa amechoka. Sasa hata kukunywa kitu yoyote anaogopa because akikunywa tu hivi maji kidogo bladder imejaa. So hawezi kaa mbali na choo. Hata akitoka nyumbani kukuja Nairobi ilibidi amevalishwa diapers because hangeweza kabisa kukaa dakika 5 kama mama hajasikia kwenda choo. Nikarudi kwa daktari kesho yake. Nikamwambia mama amesema hawezi ngoja hii surgery. Now what are we going to do? So daktari akasema the only option yeye ni daktari wa Kenyatta na ni daktari wa Coptic. So to request Coptic, alafu ajaze kila kitu ya mama, tutume SHA wa approve mama afanyiwe surgery. Tulitoka hapo Fortis hapa tu hapa tukitembea na mama kwa mguu, hatukupanda gari, tulitembea kwa mguu nikiwa na Josephine, nikiwa na Vivian na Emily tukienda hospitali. Mama alisema hapandi gari, yeye si mgonjwa, anataka kwenda kwa mguu. Tukaenda kwa mguu mpaka Coptic, tukafika Coptic saa 10. Tukaanza process ya kuadmit mama. By saa 4 ya usiku ndio tulikuwa tumemaliza kuadmit. SHA waka approve pesa yao. So daktari ameniambia mama afanyiwe kila kitu, then kesho asubuhi you deposit 300,000, alafu the rest you leave it to me. Haya, nikamwambia fine. Mimi asubuhi niliamkia bank, nikapewa account, nikamwekea pesa. Akaniambia sawa. So mama ataingia theater usiku saa 6 ya usiku. Akaniambia yeye theater zake anafanyanga saa 6, saa 7, saa 8 mpaka saa 11 asubuhi. Nikamwambia sawa. Tukatoka hapo tukaenda because wamesema wataingia theater saa 6. Nikakuja saa 11 asubuhi kuconfirm kama mama ametoka theater. Pata mama ametoka, amelala hapo. Kamuongelesha mama akanijibu, akaniambia ako sawa. So asubuhi kwanza wakanifukuza, akaniambia sikuja saa 7. Saa 7 tukaenda tukapata mama ako sawa, but alikuwa kwa dawa. So she was so talkative. Mama alikuwa anaongea sana. Ile story alitupea hiyo siku haikuwa kidogo. Tukaongea, ikafika saa 8 tukatoka. Tukarudi jioni, nikaona mama ako sawa. Kakaa ICU siku 2. Daktari akamdischarge, akaenda general, akaenda normal ward huko juu. Kufika kwa ward, mama alikaa siku 2, daktari akimonitor. Wakaona because sasa wametoa the whole bladder. Surgery walifanya, walitoa bladder yote, akawekewa bladder ya nje. So alikuwa amefanyiwa surgery hapa, wameweka artificial bladder yenye itakuwa ina collect mkojo inaweka kwa blood, kwa iko ka bag walikuwa wamestick hapa. So hiyo bag ingekuwa inachukua mkojo for 10 days, tuna change hiyo bag. So kwa kila mwezi angekuwa anatumia bag 3. So wakaangalia wakaona mkojo iko sawa, that means kidneys ziko sawa, bladder inafanya kazi. Siku ya 4 ndio mama aanze kukula. Ile siku Raila alikufa. Nilienda saa 7 ya mchana kuona mama, nikapata huyu mama si hayuko vile alikuwa jana. Mama ako dull complete. Nikaita nurse, nikamuuliza what is happening. Nurse ananiambia mama oxygen levels zimeenda chini. So wameamua kumwekea nini oxygen. Na mimi sikumwacha na oxygen. Kapigia daktari hiyo saa 7. Akamwambia doc, hapa ni kubaya. Mama amewekewa oxygen. Kunaendaje? Daktari akaniambia that might be blood clot. So akapiga simu immediately. Hata ikumaliza dakika 2, mama akachukuliwa kwenda kupimwa waone kama amedevelop blood clot. Wakapata mama ako na blood clot ya lungs. So blood clot ilikuwa imeanza kumpeleka polepole. Ikawa arudishwe ICU immediately na waanze kumpea blood thinners ndio ziclear that blood clot. Wakarudisha ICU, wakaanza kumpea blood thinners. Akakaa ICU for 4 days, mama akarecover.
Vizuri tu, wakamtoa wakamleta juu. Kumleta juu, daktari akaniambia tumobserve for 2 days again, tuone akianza kukula sasa chakula kidogo, because hiyo tumbo imeguzwa, surgery ilikuwa ya bladder na rectum, so ikawa hawezi kula anything, apewe tu kauji na juice, uji na juice siku 2-3, tuone ako aje. Saa zile tumemrudisha juu, akapewa juice na yogurt siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nilienda kwa asubuhi kuona mama, nikapata mama anapiga nduru mbaya sana. Kashangaa ni nini? Kauliza daktari kunaendaje? Daktari asema ama tuliwacha kitu kwa tumbo. Wakachukua wakapeleka x-ray kupiga picha kwa tumbo, wakapata hakuna kitu kwa tumbo, tumbo iko sawa. Kurudisha mama, mama anapiga nduru yenye hujaiona. Mama kuniona akafukuza all nurses na daktari, tukabaki na Dr. Ikol mwenye alikuwa anamtibu. Akatoa nguo zote akaniambia nimsugue mgongo. Nilikuwa nasugua mama mgongo na anapiga nduru ya ukweli. Sasa wakaanza kumpea painkillers. Ikawa anapewa painkiller ya 33,000 after every 6 hours. Anapewa painkiller ya 33,000. Anakaa 30 minutes mgongo inaanza kuuma. So mgongo ikianza kuuma ikauma for 4 days, ile ya ukweli mama analia. Sasa hizo madaktari wameshindwa wafanye nini? Wamepima mama, wanaona ako sawa. Kumbe mama alikuwa amedevelop fistula. So kidogo kidogo akaanza kutoa abnormal discharge. Kukuja nikapata wakati mgongo ilitulia, abnormal discharge imeanza kutoka. Nauliza daktari what is happening? Daktari anasema because wameguza bladder, hiyo ni uchafu ya tumbo inaosha, which is normal. But ikawa imeanza kuongezeka. Akikula chakula abnormal discharge inakuwa mingi. Kidogo kidogo tumbo ya mama ikaanza kufura. Mimi nikiwa niko kazi saa 8 nikapigiwa simu na daktari, nikaambiwa Alex, we are sorry, mama lazima arudishwe theater leo leo. Nauliza mrudisha mama theater kwa nini? Akasema hiyo abnormal discharge hapana. Alafu pia anafura tumbo. So mpaka turudi theater tujue shida iko wapi kwa hiyo tumbo. Now kuja umalizane na accounts. Kwenda kwa account nikapata wameniandikia karatasi hapo nilipe 800,000 ndio mama aingie theater. Mimi nikauliza natoa wapi 800,000? Nikienda kuona mama, mama ananiangalia tu, akiniona anatoa machozi. Anaongea tu kidogo na anatoa machozi. Tukasumbuana, ndio ni raise pesa, ilikuwa around saa 8 ya usiku through friends. Tukalipa 400,000. Nikaongea nao wa Afrika wako hapo, you know those Egyptians hawa understand anything. Hao kazi yao ni pesa. Apigia jamaa mwingine anaitwa John. John akaongea na jamaa hapa akamwambia huyu mama ni mgonjwa, msaidieni apelekwe theater. So ikawa tumechelewa, mama avumilie tena mpaka kesho jioni ndio wa book theater because theater zimejaa. Tukakuja tukalipa pesa asubuhi, nikaenda nikarelax. Saa 6 ya mchana wamebook theater mama saa 11. Naye mimi nilikuwa nimechoka sana, nikaenda kulala. Mama mwenyewe ndiye alijipeleka theater ya pili, yeye ndiye alisign makaratasi yote. Mimi nikikuja napata mama ameteremshwa theater. So kufika hivi kidogo na pastor naye anaingia. Kuja kuangalia, namwambia mama ndio huyu, kumbe tuna vitanda, anapelekwa theater, mwenyewe amejisainia makaratasi. Tulikaa hapo mpaka saa 6 ya usiku, hatukuenda kulala. Saa zile madaktari walitoka theater, waliingizwa theater saa 11, wakamaliza saa 6, saa 7 ya usiku. Daktari kukuja akaniambia wamepata intestine ya mama ilikuwa inaoza. So wakaamua wakate mahali imeoza. Wamekata na wameunganisha tena. Anionyesha hii ndio tumepata kwa mama, hii ndio tumepata, so we are good, mama ako sawa. Lakini akae ICU for another 5 days wakimobserve. Mama akaingia ICU. Akakaa siku ya kwanza vizuri, siku ya pili wakatoa oxygen because wameanza kupima, wanaona mama ako sawa. Kutoa mama hivi kwa oxygen, wakasema aende juu because niliwaambia hapa bill inaenda sana. ICU kwa siku za around 100,000, ikikuja kidogo sana 80. Awambia nimpeleke mama juu tumshughulikie huko. Mama kufika juu akamaliza siku 2. Oxygen ikakatana, sukari ikakatana, kila kitu. Ikawa arudishwe ICU ndio apewe supporting machine. Kurudi ICU, mama alikaa siku ya kwanza. Ya pili nikaenda saa 7 nikapata mama ametend kuruka kichwa sasa. Mama anaongea vitu zake tu. Mpaka sasa wameamua kufunga mikono because anatoa hizo nini wameweka kwa veins zote anatoa, wakiweka anatoa, so inabidi wafunge mikono ndio wamwekee, ndio waweke oxygen. Hata oxygen alikuwa anang'oa. Nika request niongee na yeye, nikatoa oxygen. Akaanza kuniambia vitu, zile vitu mama ananiambia, nikajua huyu ako kwa dunia yake. Muuliza ni nini? Yeye anaona vitu zenye mimi sioni. Nikamuongelesha, Calm down, daktari akakuja akampea dawa, mama akalala. Nikitoka hata hakuniona. Karudi saa 2 ya usiku. Kapata mama ako hapo anapiga nduru usiku. Kauliza daktari, mama nimeacha mchana kama ako sawa. Hii kupiga nduru ni nini? Mimi nikaenda nikaona mama, nikamuuliza unatakaje? Akaniambia nataka tuende kwa Dr. Alora. Na Dr. Alora ni mwenye alifanya the first surgery. Akaniambia hawa watu wameniharibu, nipeleke kwa Dr. Alora. Kama si huko mimi sitaki hiyo hospitali. Nikambembeleza, akatulia, akadungwa shindano, akalala. Nikatoka hospitali around saa 5 ya usiku, nikaenda kwa nyumba. Nikarudi asubuhi, akaniambia aliona pastor. So niambie pastor muombe, na akanituma kwa watu ya nyumbani niwaambie muombe. Kwa watu kadhaa alinituma kwako, nikaanza kusensa hapa mambo si mzuri bila anaongea. Na akaitisha kitambaa yake ya kanisa apewe afungwe kwa kichwa. Nikamwambia sawa, tutaorganize kitambaa utapata, tutakufunga kwa kichwa. Mimi nikatoka. Kutoka nikakaa chini na daktari tukaongea naye, nikamwambia bili ya ICU ni mingi. Kama tunaweza mama anaweza kaa huko juu na wamwekee oxygen huko ni sawa, because shida ya mama sasa ilikuwa imefika mahali ni oxygen. Nasikia sukari ziko chini, sukari iko juu, oxygen imekataa, sijui pressure, sijui nini. Hizo ndio vitu zilituweka sana hospitali. Kaambia mrudishe mama juu. Mama kurudi juu alikaa for like 3 days. So akiwa amelala, I think alitend kuota because hii surgery ya pili, unajua sasa wakati walimrudisha walikata huku na wakakata huku. So hapa waliweka bag ya mkojo na hapa wakaweka bag ya choo. Ndio walikuwa wamefunga rectum huko nyuma. Mama akiwa amelala na wameona ako sawa, walikuwa wamemfungua mikono, alitend kukaa kama anaota. So katika hiyo hali ya kuota, mama aling'oa kila kitu yenye amewekewa, hii ya tumbo zote aling'oa, na saa hizo anaota, anaongea tu vitu zake. So vile ameng'oa, naye shetani alikuwa amekuja tu, yule sister wa kumchunga huyo nurse alikuwa ametoka, naye alikawia kukuja. Mimi kukuja napata damu imejaa mahali mama ako mpaka kwa kitanda. Shida ni nini? Nimeita nurse kukuja, wanapata mama ameng'oa vitu zote amewekewa kwa tumbo. Ikawa arudishwe ICU immediately na wamwekee hizo vitu tena na waanze upya tena. Kwa hapo sasa process inaanza upya. Hatuwezi mlaumu kwa sababu kichwa imeruka sasa, ameenda complete. Mama ameshort sasa, anaongea vitu zake tu. Wakimwekea hizo vitu tena anang'oa. So ikawa wafunge. Kufunga wakawa wakati waling'oa hii yenye aliwekewa ya colon ya choo, damu ilianza kurudi kwa tumbo. So daktari akasema what we do, hii kidonda ya pili mpaka tuone vile tutatoa hiyo damu iko kwa tumbo, nurse wafanye kazi watoe hiyo damu na iwache ikuwe open ndio ipone haraka, lakini wakiishona haitapona. Nikamwambia ni sawa. Nurse wakashughulikia mama akiwa ICU, mama akakuwa vizuri. Jamaa moja akiwa pale akatuambia, mimi sioni dalili mzuri ya mama, mrequest mtoe mama hapa. Saa hizo bili imefika 3.5 million. Nikaanza kufanya, akaniambia request tupeleke mama Kenyatta. Daktari wa Kenyatta watajua vile watatengeneza huyu mama. Nikaanza kufikiria sasa tutafanyaje tutoe mama pale. Najaribu kuongea na management watoe mama tumpeleke hospitali nyingine. Wananiambia nilipe 3 million ndio mama aachiliwe. Na muda ndio inaendelea kwenda. Na the more muda inaendelea kwenda, the more pesa zinaongezeka. Haya, nikaongea na management wakakataa mpaka nilipe pesa. Mimi nikamwambia mimi sina pesa saa hii. Tukaita conference na madaktari sasa. Nikamwambia mama mahali amefika, mama haongei. Ilikuwa unaenda unamuita, anakuangalia tu, hakuongeleshi. Hapa tukajua ni kubaya. Na makazi zangu tukaita madaktari tukauliza what next. Huyu mama alifanyiwa surgery ya pili. Hii abnormal discharge bado inatoka. Inatoka wapi? So ikawa wamrudishe wafanye CT scan, wajue hiyo tumbo iko aje, ndio waone kama kuna kitu iko mbaya kwa tumbo, ndio waende warekebishe tena. Ile siku tumekaa chini, it was on Friday. So nikaambiwa ni sign makaratasi, mama arudishwe CT scan waende kufanya. Tukitoka hivi nikiwa kwa nyumba saa 6 ya usiku nikapigiwa simu tena. Mama amerudishwa ICU na nikimbie huko immediately. Nikachukua Uber nikaenda hospitali saa 6 ya usiku, nikaambiwa ni sign makaratasi zingine, wakasema vein zote zimepotea. So kuna main vein ya hapa. So wanataka wamdunge hapa ndio wapate hiyo main vein, ama kuna vein nyingine inakuwa kwa mguu. Kama hii haitapatikana kuna ingine kwa mguu. Wamdunge ndio wamwekee dawa. Because sasa hawezi kaa, vein zote za mwili zimepotea. Nikasaini makaratasi saa 7 saa 8 ya usiku, Nikaacha madaktari wakifanya kazi yao. Wakati nilikuja asubuhi nikapata wamedunga hapa, wamepata main vein. So chakula na maji na dawa yote, hizo vitu zote zinapitia hapa zikiingia kwa mwili. Sasa hizo mama ameacha kuongea. Nikiangalia mama hivi, ananiangalia tu, hasemi chochote. Nikatoka, kaita daktari nikamwambia hapa sioni dalili. What are we going to do? Nikaenda nika pledge na wale Egyptians. Nikamwambia release mama nimpeleke Kenyatta Hospital. Mambo ya pesa tutaongea. Wakaniambia now go and tafuta 1 million ukuje utupe. Tu release mama upeleke hospitali nyingine. So tukiwa in the process ya kutafuta pesa ndio tutoe mama because wameniambia 1 million. Nimeanza kufikiria vile nitapata. Kapigiwa simu na daktari. Niambia wewe ndio next of kin, ambapo mama perform vizuri. Tunataka tumtoe ICU tumweke, tunataka tumtoe HDU tumweke ICU. Nikauliza shida nini? Akasema mama sahi hawezi kaa bila supporting machine because ameshindwa kupumua. Tukakuja asubuhi nikapata wamemweka ICU. Daktari kupima, daktari akasema juu hajafanya mazoezi kwa muda for 2 months, fats za mwili zimejaa huku. Fats zimejaa. So what are you going to do? Amesema mpaka umwekee hiyo machine, akiamka ndio waanze kumfanyisha mazoezi, apumue pumue ndio hizi fats ziishe. Nikatuma Emily because nilichoka. Nikatuma Emily nikamwambia enda angalia mama. Emily akaniambia sioni dalili because mama saa hii anatoa tu macho nje peke yake. Kafika saa 8 ya usiku nikapigiwa simu. Kaambiwa kila kitu kwa mama imekataa kufanya but heart bado inapiga. I was not around. Nikapigia kina Emily nikamwambia muende kwa hospitali. Nenda huko kuona, wakawaambia warudi asubuhi. On 26 saa 2, saa 12 karibu na nusu ndio mama alikata roho. Kata roho, chukua tukapeleka kwa mochari, nikaitwa, kakaa chini na hospitali. Nikawauliza nao, mama amekufa, tuko na deni, mtupee mama tuende tuzike, alafu tukuje tuongee hospitali. Walikataa. Wakasema wanataka pesa yao. By then ilikuwa imefika 4 million. Wanataka pesa yao 4 million. Kama siwapei hiyo pesa watakuamilia mwili. Tukajaribu kukaa chini tukaongea, ikakataana. Haya. Wakasema wanataka title deed. Fine. A friend of mine akaniambia naweza peana title deed but it is a process. Mpaka waende wafanye kila kitu ndio walete. Hata gari. Rafiki yangu Kevin akamwambia niko na gari inaweza toka 800,000. So tuwape logbook ya hii gari, utupe mama tuende tuzike. Wakakataa gari yake, wakasema nataka yangu. Tukiwa hapa na rafiki yangu ule Robin, tukaamua sasa tuende kotini because sasa hatuwezi elewana. Na Coptic wanajua ile kitu wanafanya si haki. Huwezi kuamilia mwili kwa sababu uko na bili. Tukaenda kwa kotini tuka request mama amepass, Coptic wamekwamilia mwili. Kauliza jaji tusaidie tupewe mwili tuende tuzike. So maneno ya koti kidogo inakuwa na process. Judge alitaka sana tuongee. Day 1 aliturudisha, tuambia endeni mkubaliane na hospitali, hatukukubaliana. Day 2 endeni mkubaliane, hatukukubaliana. Day 3 ikakataana. So tukarudi kwake tukamwambia tumeshindwa. Akasema now this is an urgent matter. I will make ruling on 29th ambayo ni juzi, Monday leo. Akasema tunaenda Christmas, tukimaliza Christmas ndio nitakuja kuamua kesi yenu. Na tumekuwa tukiomba sana. Wakati jaji alikuja juzi, akawaambia ushikilie maiti kwa sababu uko na deni, hiyo ni kinyume na sheria. Wakawaambia wa release mwili ya Mama Rosemary immediately iende izikwe. Na wanajua sheria. Wanajua what to do kama mtu amekufa na ako na bili. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejitolea. Nikaandika barua nikamwambia nitakuwa nawalipa 10,000 kila mwezi mpaka nimalize hii pesa ya mama. Wakaniambia hiyo pesa ni kidogo na kama nataka kulipa na 10,000 lazima watanipea interest. So wananipea interest na already wamenipea maiti. Si ati ni biashara tunafanya. Namwambia sawa, tuwezi elewana hapo. So tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni miujiza imefanyika. Sikudhania tutaenda kupeleka mama nyumbani tumzike. We've gone through a lot as a family. Mambo ni mingi inaongelewa huko nje, lakini yote ni hali ya kawaida. Binadamu lazima tuongee. Kuna mwenye atasema mazuri, kuna mwenye atasema mabaya. Licha ya hayo yote, Mungu yuko na Mungu ni mwaminifu. Nimewaambia hii ni miujiza vile tuko hapa. Sikuamini siku moja tutakuwa tuko hapa. So ningependa sana kuwashukuru nyote Church ya Madaraka PAG na marafiki zangu wote wale wamesimama na mimi mpaka siku ya leo. Sina la kuwarudishia, lakini naomba neema ya Mwenyezi Mungu iwafuate, mkuwe na maisha marefu na Mungu awarejeshee ile yote mmetusupport nayo kwa maombi, financially, emotionally. Mambo ni mingi sana, lakini asanteni sana kwa ile yote mmetusupport nayo. Mungu awabariki, na tunapotoka hapa tukienda nyumbani tuombee, tufikishe mama salama kwa boma, alazwe mahali pake peponi, na tuendelee na maisha. Huyu mama ndiye amenilea mimi personally, niko hivi kwa sababu yake. Siku moja nilikataa kwenda shuleni asubuhi, nilikuwa nataka kwenda kucheza mpira. Akagundua huyu mtu amekataa kusoma. Unaona Damian anacheka kwa sababu hataki kusoma. Huyu mama alinipiga asubuhi saa 11, alinipiga vibaya sana. Na akanifuata mpaka shuleni kuambia headmaster Kegoi Secondary School, huyu mtu alikuwa amekataa kusoma. Unaona vile amefura uso. So mimi nimefanya yangu yote kwake nikijua bila yeye singefika form 4 hata. Alijua napenda mpira. So akajua huyu ataenda shuleni. But nashukuru kwa yale yote ametutendea. Huyu mama alikuwa very hard working kwa maisha. Yeye amefanya kazi mingi kuliko hata baba, because wakati mmoja aliretrench watu 1990 ama 91, baba alirudi nyumbani hata akawacha vitu Nairobi. Mama ndiye alikuja kuchukua vitu Nairobi akaleta. Huyu mama amekuwa akienda kuchimba gold. Gold huko chini saa 3 ya usiku ndiye analeta chakula tukule. Kama ni biashara tulikuwa tunaenda huko Tiriki mimi na yeye. Huyu alikuwa bado mdogo. Tunaenda tunaleta miogo kuzi kuguriza wambari huko turino weshewa mbari saa 2 za mndiko kuzikoragia. So alikuwa very hard working woman na ametulea. Hata saa hii ungeenda nyumbani mama akiwa huwezi jua hiyo boma vile iko, because alikuwa mama mchapa kazi. Hata hii surgery tulikuwa tunafikiria ya tatu, daktari alikuwa ananiambia mama atatoka hiyo surgery akiwa mzima kwa sababu bado ako na nguvu. Lakini sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi, amechukua, ameilaza roho yake mahali pema peponi. Sisi wenye tunabaki tunaendelea kuishi, tuishi tukimtumikia Mungu, kwa sababu kusema ukweli miujiza hufanyika. Wenye tuko hapa tuendelee kuomba Mungu na tuombee kila mtu, wale wenye wanatutakia mema na pia wenye wanatutakii, kwa sababu saa hizi kansa imekuja kuwa ugonjwa mbaya. Kansa inamaliza watu sana. Tuombe Mungu sana, tuombeane na Mungu atusaidie tuondolee hili janga. Kwa hayo machache, Pastor, asante sana. Asante sana Madaraka PAG. Tunapotoka tukienda nyumbani mtuombee tufike salama, tumalize shughuli ya mama, na wengine pia wenye hawakuweza kufika mwambie tumeshukuru sana. Familia ya Rosemary Kisanya imesema asanti, asanti, asanti. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Huyo ndio amekuwa wa mwisho kuongea. Ikiwa ulikuwa na haja kuongea, basi utangojea ufike kule nyumbani. Bwana Yesu na asifiwe. Ningeweza kumruhusu tu, sijui kama kuna workmate.
But today I can confidently stand and say, come and see what the Lord has done. The Bible reminds us in the book of Psalms 121 verse 8 that I, the Lord, will be with you from now henceforth. I know we are closing the year in sadness, but what I can tell you, when one book closes, the other one opens. It's a year that you are ending with an affliction, but I can promise you through our prayers, next year 2026 will be your year, and we declare that may the Almighty God remember you. Mbarikiwe sana wale mnaenda Vihiga, msafiri salama. Sisi tutawafuata kesho. Ndugu yangu Alex, jipatie moyo, wacha mama akaweze kupumzika na Mungu awatende mema. Asante sana.
Praise God Church. Mimi ni workmate wa Alex, pia ni jirani yangu nyumbani. Pole sana kwa familia. May mama rest in peace.
Kanisa, waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni workmate ya Alex, fanya mahali moja, pia ni rafiki yake. Pia nyumbani natoka mahali moja, natoka Kisangai, karibu na kwao. So ni kuombea tu wapate nguvu na Mungu apatie nguvu. Wasahau Mungu kwa sababu Mungu ndio anapeana uwezo kwa kila jambo. Kwa hayo tu, Mungu awabariki.
Asante wapendwa. Tunapoendelea, watu wa Madaraka wote simameni. Nafikiri wenzetu wote wameenda nyumbani na wengine wako kazini, na wengine walikuwa wanafikiria pengine ikifika saa 7 ndio wanaweza kuja, lakini hatuwezi fika saa 7. Kwa hivyo tunashukuru mama wetu director ameweza kuzungumza, amewakaribisha. Basi kwa niaba ya Church as a whole, wacha nikaribishe ndugu Faida kama CD wetu akaweze kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwanza nishukuru Mungu kwa ajili ya sana wakati wa leo. Pili niseme kwamba pole sana kwa jamii ambayo imepoteza mama. Najua wakati huu ni wakati mgumu, lakini Biblia inatuambia kwamba kuna Mungu ambaye ni mfariji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba Mungu akaweze kuwafariji, Mungu akaweze kuwaongoza, akawaelekeze mnapotoka hapa mkisafiri, Mungu akawape amani ili ya kwamba mfikishe mama nyumbani salama na kazi yake imalizike vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya vijana wa Madaraka na Madaraka as a whole, tunasema kwamba poleni na Mungu wa amani akaweze kuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evans Faida, nikiwa katibu wa vijana. Mungu awabariki sana.
Asante. Tukikamilisha upande wa Madaraka, wacha nikaweze kumkaribisha kiongozi wa kanisa kutoka nyumbani ambao kanisa limemtuma kwa ajili ya mwili huu. Kama tuko na kiongozi yote kutoka nyumbani, kanisa la nyumbani, aje akaweze kutusalamia. Karibu sana.
Inyumba ya dada wange bomenyo nobonyinge mukibara chobugeni bitangabulwa kulimbuza limenya lyange lyosi libe wanyasaye. Bwana asifiwe. Amen. Yesu izomi. Amen. Sandizi Nyasaye nomurahi oyorombi diku ili mwezi 31 yali nikibuni kunyikingira Madaraka na kigira zimbabasi zize ne zinene makubaga yabangira mundu shanyala kugamanya da ndange kumucheliza mulira Yesu. Mirembe bosi, mirembe ja Rose. Bwana asifiwe. Amen. Pastor, abirwazi, abashiriki ba Madaraka, muchelize mulira Yesu. Mirembe bosi, mirembe ja Yesu, mirembe ja kongimila Alex. Yesu asifiwe. Amen. Sande, sande, sande ku bandu ba Madaraka, bora Nyasaye akiri kumulinda, akiri kumugasiza kuli mwagimira muyayi Alex Makono. Yali diku mweri 26 mweri gwa Novemba nikuze muri bugana ly'umulwa Kabaga nakigira muyayi Yakobo bwangisi munyengo niye na director nibagana na director nabola director nenya risara musalema na nabola nomba isafari njirana nzikola mama ha mureki burahida asikune kusara kandi kidogo kubule simwirira nebora rugendo rwa Rosi rwakaduka mukana Rosi yakati kwaliza mibugana nikuturaza kandi nikwirana mpaka hango harosi muyayi yamanya niyaza Tukamweka kwa maombi nikumbola usandize kugakumara kukoreka anakubola nziza simbiru sana gosi gabeyira kurawasiliana na kweli yamana kwibala, lakini dikuli umundu likiri kuduka kainuli ni zingu ulora da nzize ku Rose nze manyingi igare da. Rose ni mushiriki murayi, ni mukarani wa shemasi, akora miyenzi hagati y'ikanisa mitungu josi yatu kusande ku bandu wa Madaraka kuli mwagimira muyayuyu uyu ni mutumiki wa Nyasaye gwikala ku bwali mwabohola likanisa kwakaluha kwakaluka. Sandize Mirwazi Henry sande sandiza kigira bawasilianangi no Mirwazi gosi gagokoreka hano mpaka atujulishe huko nyumbani. Sande Pastor Rose kugasi ya mwakora bandu Madaraka namuombea yadiku ly'umugoroba kigira kwamenya kusala na kigira kuhereza kubola buli kindu kebe yaninginga yacho kwenyinga ya Rose lweduki kwaguhula nikutumatuma nikobora sande sande Rose kobohorwa kurombya rugendo n'umugoroba ndakaduka hano asubuhi libugana limbola uzikukoletera mubiri Nairobi ungane n'abantu ba Madaraka mukoletere Rose yengo ku kanisa lya Madaraka namkaribisha nyumbani, msiwe na wasiwasi kobehala mu rugendo rwa umwami. Nze mwene ni mama kijiji naho mbole ndali director ndaje kunze idrafu ya ikinandi je iguru yiza nambola gosi najabura kabisa, sio kwa kupenda kwangu, lakini Mungu akana sababu na mimi Rose nomulina wawe agagirigale niyaza Nairobi kwa mloma naye makuba manyingi sana niyenya lisa msakuru ya numulwale msibitali yose ya Rose ya kijana mhiramu paka nyaguli zimbulu yaza mbola kijiji msakuru rumu kile kula mihayandika embola sana kandi ziza gora erwa yambola nziza msibitali yendu mihayawe yandika nabuza bambole milioni bali hena kijiji kuzyamba mbola sana nabuza last minute kwa mloma naye naromba olugendo nateba bisara nabuza hakwakamanyira naye buli moloma liye niyambola Florence bananga Florence ngobola he mugemele libugana ula embola Rose ombola warombola Florence kugemele libugana ula weyiwombola kugemele libugana bula yibo wahosa sana. Rose yamanya rugendo rwiye mwanadamu hawezi kujua, lakini yeye alijua, alikuwa anapanga mipango yake. Kali haya akarana nabora mbugule mukana fulani mbike yaho akole nanjimbe n'ubukarani bamulizi kuna sala mubaki yeta ni Florence Bugatti. Nimejua Henry hata Madaraka hii ndaza mwarusi yeye nikiri kuba ndida nimeshangaa sana.
Asante.
Wayaleta omukazi zibaluni zali za papa nosi zibe.
Asante sana, asante sana mama kijiji kutoka nyumbani Maragoli, kutoka Chamoli PAG Church. Bwana Yesu na asifiwe. Bama ni Chamoli ula, bama ni Chamoli. Hata wakati ulikuwa unanunua tiles wanajua. Yesu na asifiwe.
Amen.
Basi hao ni wapendwa kutoka makanisa yote mawili, kanisa la Madaraka na pamoja kanisa la nyumbani mahali Mama Rose amekuwa akishiriki. Tunapoendelea namna hiyo, Wacha nikaweze kuwaheshimu wachungaji wenzangu wakaweze kusimama pia watusalamie, na mchungaji ambao atatusaidia kidogo yeye atabaki amekaa. Lakini ningependa mchungaji simama, mchungaji Rose simama, na ndugu Gohole kaweze kuwasalamia.
Na waliofiwa wote na kanisa kwa jumla na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kulinda tu sana wakati ambapo Mungu atakuita na uitike. Kwa hiyo mama ameenda, wacha safiri vizuri. Wale ambao tumebaki tulilie mioyo zetu. Tuache mama aende kupumzika na amani. Na Mungu awabariki sana. Mimi ni Shemasi wa Hekima PAG Assembly. Mungu awabariki sana.
Jamii ya dada wetu Rosemary na mchungaji wetu wa mahali hapa na mchungaji wetu ambao tuko nao mahali hapa, nataka niwasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu izomini.
Amen.
Nataka niseme pole kwa Alex pamoja na ndugu zako na dada zako na jamii wote. Mungu wa faraja azidi kuwafariji na Mungu awalinde. Makanisa mawili tena mfarijike. Mungu awatie moyo. Rose nilimjua kidogo wakati nilikuwa ninafanya kazi ya Mungu kule kwao kijiji Sigawe, ndio naitwa Misigo. Mungu awabariki na hudumu hekima.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza nasema pole Alex na wengine wote, dada zako na jamii kwa jumla. Pole kwa kanisa la Chamori, pole kwa Madaraka. Lakini yote tunawachia Mungu kwa sababu hakuna jambo linaweza fanyika bila Mungu kusema ikuwe hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliona dada mama amechoka, akasema wacha nimpumzishe, na kwa yote tuseme jina la Bwana liinuliwe. Huyu mama sijui kama ni senge wa mama yangu ama ni dada ya mama yangu, sijui hapo, sikujua mwelekeo vizuri. Wote wanatoka Maziguru, wote wanashare jina mama turawatigana no vanhu vamana halecho kaleji. So sijui kama ni senge wa mama ama nini, lakini kwa yote sisi tunamuita mama. Bwana asifiwe. Nasema pole. Mmepitia kwa magonjwa, lakini mjipe moyo. Mungu mwenyewe anajua yale mmepitia, na Mungu mwenyewe atarudi kuwajazia. Mungu atafungua marafiki, mtapata marafiki na mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hivyo sina cha kusema, sisi ni maombi tu tunawaombea. Mkienda nyumbani muende salama, mfike salama na yote yatakuwa sawa. Kwa majina naitwa Mchungaji Rose Msembe na mbarikiwe.
Asante sana wapendwa wachungaji kuja kutusaidia kuombea mwili huu ukaende nyumbani kule mahali utawekwa. Bwana Yesu na asifiwe. Ukoo wa mama, jamii, hasa ndugu Alex, jipeni moyo, jipeni moyo. Hii iko kwa kila mmoja, na mtu ako na njia zake ambazo Mungu humchukua. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna yule ambaye hata anachukuliwa kama mnakula tu, mkiwa kwa meza mnakula, mmoja anawacha mwingine. Kuna yule ambaye anachukuliwa akiwa barabarani akitembea tunamuona ni mzima, pia Mungu anamchukua. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo jamii ambayo mama amewacha, naweza kusema ya kwamba Mungu awape nguvu, na kikubwa wapendwa, msaada wa kwanza watoka kwa Mungu. Amen. Msaada wa kweli watoka kwa Mungu. Licha ya mambo kusema ya kwamba kuna bili ya 4 millions, hata kama ni shilingi 50 unaweza kukosa kupata. Unaweza fikiria hii bili ni kidogo, shilingi 50 nitapata nilipe, lakini kabla Mungu hajakubali, kuna wakati Mungu ametendea mtu siku yake. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo kupitia kwa bili, Mungu alijua ya kwamba huyu mama atatoka Nairobi mwisho wa mwaka. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Jambo kuu la kwamba wapendwa, tukiwa bado tungali hai, tafuteni msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu haupatikani kwa mataifa. Msaada wa Mungu haupatikani nje ya nyumba ya Mungu. Msaada wa Mungu hupatikana ndani yake nyumbani mwa Bwana, ili mnaposhirikiana pamoja, mkiita Mungu, naye Mungu anawaitikia na anawaelekeza jinsi mtakavyokuwa. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo poleni sana watoto wa mama, Mungu awape nguvu. Mama dada, wacha Mungu akupe nguvu, na marafiki wengine wote, wacha Mungu akaweze kuwasaidia. Nami pia nashukuru kuona siku ya leo imefika, kwa maana kamati ya huyu mama ya kufanya kazi imekuwa ikikaa hapa, imekuwa ikikaa hapa every evening kupanga jinsi mambo itakavyokuwa. Mambo ilipofika magumu kule hospitali, basi tukaanza kujiuliza itakuwa namna gani. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa mmoja wa kamati na pengine haujaongea, wacha tuache nafasi hiyo uende kuongeleshea kule nyumbani jinsi mmefanya kazi ya mama mahala hapa na jinsi mmetoa mwili huu mahala hapa, ili tukaweze kuokoa wakati. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu na asifiwe. Ndugu Alex, sio ya kwamba sasa unaenda kumaliza kazi ya mama na uwe mbali na nyumba ya Mungu. Mama amemaliza yake, wewe uendelee kushughulikia yako. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Wapendwa dada za ndugu Alex, marafiki wa ndugu Alex, kanisa linawakaribisha. Imeandikwa vizuri kule nje, kuna mbwa mwitu. Wacheni tukimbilie nyumbani mwa Mungu, hapo ndio msaada wa kutosha wapatikana. Amen. Kwa hiyo tutaombea mnapoenda nyumbani, Mungu aende pamoja nanyi, na kikubwa Kristo, safari yenu iwe mikononi mwa Mungu. Yesu na asifiwe. Kwa hiyo ninapoenda kumkaribisha yule ambao atatupatia andiko kidogo, ningependa tu tupate pambio, tusimame. Asante. Bwana Yesu na asifiwe. Kama tumesimama hivyo, wacha tukamkaribishe mnenaji kwa makofi, ili kwa dakika 2 tu akaweze kuzungumza nasi.
Amen. Tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Samuel Asena Huga. Mimi nahudumu na kanisa la Ibulbul PAG sehemu za Ngong, na kanisa hili ni kati ya makanisa ambayo tumekuwa tukifanya nao kazi pamoja, mchungaji pamoja na waumini. Wakati mama huyu alipolala, mchungaji ndugu Choko alinifahamisha na akawa na mambo mawili matatu ambayo alitaka tuombe pamoja sababu ya hali ambayo ilikuwa imetendeka. Ningeweza kusema ndugu Alex pamoja na jamii kwa jumla, poleni sana. Mfariji mwema ambaye ni Yesu Kristo azidi kuwatia moyo na kuwafariji. It is not easy, especially to us men. I don't know why, but to us men, wakati mwingine ukipoteza mama ula uchungu hunde mwingi sana. So ndugu Alex, pole sana. Mungu awatie moyo na Mungu awafariji. Ndugu Alex, nimefurahi kusikia ulikuwa wewe ni alumni wa Kegoye. I was there. So nimefurahi sana. Nilikuwa kule enzi za tulikuwa na jamaa mpishi alikuwa anatoka Chugi Wamuranga italigo chipatwange Sendi, tulisoma nao kina Miheso tulisoma nao. Hao ni watu tulisoma nao kwa hiyo shule. Nilikuwa natoka kwa boma la mzee Mjidus. Chapter number 2 and the verse 7 and 8, and the God will bless us. Bwana asifiwe. Job chapter number 2 verse 7 and 8. Ayubu mlango wa pili mstari wa 7 na mstari wa 8. Napenda sana Pastor Rose, my dear sister, tusome hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tasoma. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo ya mguu hata utosi wa kichwa. 8. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Na Bwana abariki andiko.
Amen. Omba mama.
Baba, katika jina la Yesu amesimama mnenaji, kamtumia kwa maana wewe ni Bwana. Baba, fungua masikio yetu. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. I just want to speak shortly on a topic ya kwamba stick to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Stick to the Lord. Mahali pale tumesoma ni mtumishi wa Mungu Ayubu, ukianza mlango wa kwanza, Biblia inaonyesha ya kwamba kama mtu ambaye alikuwa mwenye haki, mtu ambaye hakuwa na mayuko vile Maragoli wanasema, mtu ambaye alikuwa na msimamo. Bwana asifiwe. Na baada ya hapo Mungu anathibitisha ya kwamba Ayubu alikuwa mwenye haki mbele zake. Mlango wa pili Biblia inakuja sasa na mambo mazito. Baada ya Mungu kutangaza ya kwamba Ayubu ni mwenye haki, majaribu yanakuja. Bwana asifiwe. Hata wewe uliye mahali hapa, I want to encourage you today. When you stand firm unto the Lord and do what is right before the Lord, I want to assure you, after doing that, tarajia majaribu yaje. But yanapokuja, what should you do? Remain on the Lord. Stick unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na majaribu yalipoingia baadaye, Biblia inaanza mstari wa kwanza pale juu, inaanza kuonyesha ya kwamba baada ya Mungu kutangaza Ayubu kuwa mwenye haki, mlango wa pili unaanza kuonyesha ya kwamba siku moja Shetani akawa anatembea na wakakutana na Mwenyezi Mungu, na walipoanza mawasiliano yao, swali lililotoka la kwanza, Mungu akamuuliza Shetani, je, umenionea mtumishi wangu Ayubu ambaye ni mtu mwenye haki?
Praise the Lord. Praise the Lord. Biblia inasema kwanza Mungu alimuuliza Shetani, "Where are you from?" Shetani akasema, "Nilikuwa natangatanga tu humu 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 humu." Mungu akamwambia, "Umenionea mtumishi wangu Ayubu." The Bible says ya kwamba Shetani akamwambia Mungu, "Unajua huyu mtu unayezungumza Ayubu, yes, unasema ni mwenye haki. Yes, ni mwenye haki kwa sababu wewe Mungu umemlinda, umemkinga. Hata nikijaribu kumfikia siwezi kumfikia kwa sababu wewe Mungu umemlinda." Praise the Lord. Nataka nikuambie ukiwa mahali hapa, mtu mwenye haki, Yehova hawezi kukuacha. Yehova atakulinda. Yehova atasimama na wewe hata kama majaribu yanapokuja. Yehova hataachilia majaribu yale ya kupiga kiwango cha wewe kurudi nyuma. Yehova atasimama na wewe. Praise the Lord. Bible says baada ya mawasiliano kati ya shetani na Mungu, Mungu akamwambia, "I know who Job is. Hata kama unaweka excuses zako, nataka sasa nikupe ruhusa, enda ujaribu Ayubu, nione kama kabisa ataniacha mimi." Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I want to encourage the family. I know mmepitia mambo mazito, najua ya kwamba mmeguswa mahali, lakini mnataka niwaombee ya kwamba licha ya uguso ambao mmeguswa, mmekimbia, mmeteseka, you spent all what you had, but I want to tell you we are serving God ambaye Biblia inasema silver and the gold belong to him. I'm sure as we pray together, Jehovah is going to make a way for you. You will settle that bill, and the God from there is going to raise you kutoka mavumbini mahali mlipo, na Yehova anaweka kiwango kingine. Praise Jesus. Jaribu linapokuja, wewe simama imara kwake Mwenyezi Mungu. Unapotikisika ama unapotikisika katika maisha, elewa ya kwamba tunaye Mungu mbinguni ambaye hawezi kukuacha. Wanadamu watakuacha, marafiki watakuacha, lakini Jehova aliye mbinguni hawezi kukuacha. Praise the Lord. I'm praying ya kwamba Mungu awasaidie. Jinsi amesimama na nyinyi ni muujiza. Vile ndugu Alex amesema, it is a great miracle ya kwamba 4 million lakini mnaachiliwa mwili, ni muujiza wa Mungu. It is a miracle. The same God who has performed this miracle, He is the same God who is going to make a way. Where there seems to be no way, He is going to make a way. And the God is going to do another miracle for you. Stick unto Him and He is ready to do. Wale wanadamu wanadhani haiwezekani, kwake Mungu yanaenda kuwezekana. Kwake Mwenyezi Mungu anaenda kupasua bahari, mnaenda kupita katikati ya bahari mkiwa na ulinzi wake Jehova, mnaenda kutembea kwa barabara na mwili huu wa mama mkiwa na ulinzi wake Jehova. Yehova anaenda kusimama na nyinyi, barabara visirani vinaondolewa, mnaenda kutembea na amani, mnaenda kutembea na utulivu, maana Mungu yuko pamoja nasi. Remain, just hold on the Lord, stick on the Lord, and He is going to do greater things ambazo wanadamu wanadhani itafanyika, lakini inaenda kufanyika. So Job alistick kwake Mwenyezi Mungu. The Bible says wakati shetani alipoenda kujaribu Ayubu, akampiga na magonjwa ya majipu. Majipu kwa Kimaragoli wanahitaji majipu no ni masunguti. Mavimba. Mana ibutwa wete kubora masunguti. Kumanya iborogoli manyidai. Ibutwa wete kubora masunguti. The Bible says ya kwamba shetani akaachilia majipu yakachapa Ayubu kuanzia kwa utosi wake mpaka kwa unywele zake. Na Biblia inanitia moyo na furahia licha ya kwamba Ayubu aliteseka na majipu. Mnajua majipu ni kitu mbaya sana. Inapofura kwa mwili, hata mwili.
Pasipokuwa na njia, ninaye Mungu ambaye ni mponyaji. I want to encourage you, the family. Mungu yuko na nyinyi. Kumpoteza mama, kumpoteza mama, Mungu yuko na nyinyi. Msione ya kwamba Mungu ameniacha. Kuna wimbo kwa Maragoli naomba nasikia wakiimba kwa matanga, nasema sijui wange ondechi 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 ondechi. Nawaambia Mungu hajawaacha, wanadamu ndio wamewacha, especially mnapopitia kama haya. Hata marafiki wanaposikia milioni 4 nasema alijitakia mwenyewe, abebe hiyo mzigo mwenyewe. Alex, Mungu yuko na wewe. God is with you. Just remain on the Lord. Stick unto the Lord. And I want to tell you, Kaliwabiru Kabara, where the 2026, they are coming back to you. Na wanakuja na ushuhuda. Watakuambia wa Alex, ni Mungu gani unaomba? Kwa sababu yale ulidhani hayatafanyika, Yehova amekusaidia, yamefanyika na yanaenda kufanyika, na Mungu anawakupatia ushindi pamoja na jamii. Stick unto the Lord and believe. He will raise you. Saizi I know you're uko chini sana. I know uko chini sana, lakini Mungu yuko mbinguni. Wewe endelea kumshikilia Mungu naye atakutendea mema. Wewe endelea kumshikilia Mungu, na hii what you are going through ni ya muda tu. Mateso kwa mwenye haki ni ya muda tu, hayatakuwa permanent, yanakuja na yanapita, na yanapopita yanabakisha ushindi. Ninatangaza ushindi kwa jamii ya Mama Rosemary, natangaza amani kwa jamii ya Mama Rosemary, natangaza vitu vilivyokwama viweze kufunguliwa katika jina la Yesu. My prayer is the family ya Mama Rosemary, msimwachilie Mungu, shikilieni Mungu na Mungu atawatendea mema, Mungu atawapigania, Mungu atawasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hata kama mti utakatwa, inaleta matumaini ya kwamba utachipuka tena. Alex, najua umekatwa katwa, lakini usiwe na shaka. Yehova anasababisha, Yehova anasababisha. Kuna miti zingine zinachomoka ambazo zitakuwa more strong, ambazo zitakufanya wale waliokuchekelea hawa watabaki na aibu, na wewe unaendelea, maana Mungu ni Mungu mwenye ahadi, na ahadi zake Mungu ni ndio na amina. So stick on the Lord. Wewe usimwachilie Mungu, ndugu Alex. Jamii ya Mama Rosemary, shikilieni Mungu. Ayubu kupata ushindi huu hakumwacha Mungu. Nilipokuwa nasoma pale chini, nilipokuwa nasoma mahali pale chini, nikakutana na mke wa Ayubu. Sasa Ayubu amejitwara, amejikuna kuna, anaonekana hovyo, amejipaka majivu, anaonekana hovyo. Mke wake naye anatokelezea, anamwambia Ayubu, hii mateso hii yote, kufuru Mungu na ukufe tu. Nimekuwa ukiongea mambo ya mama, unajua kuna kitu nilifurahi ya kwamba licha ya machungu yenye mama alikuwa anapitia, hakuna mahali alifika mahali akasema, Mungu, heri chukua moyo wangu tu. Hakuna. Na ndio hayo mambo ninaona mke wa Ayubu anaambia Ayubu, bwana, I think alikuwa amechoka kumshughulikia. Unajua mtu akigonjeka, mtu mwenye anamshughulikia sana, inafika mahali kama mke wake alikuwa amechoka, akasema, bwana, huyu Mungu mwenye unasema Mungu Mungu ni nini? Kufuru yeye na ukufe. Asante kwake Yehova. Biblia inaniambia Ayubu akamwangalia bibi yake akamwambia, wewe umeongea kama wanawake wapumbavu. Ibiji ibiyoyo bitamanye bizeza n'ibitwa inze ndakura ku Nyasaye wange dawe kumadinyu kumadoto Nyasaye wange murakura kutare nitamshikilia. Ninatangaza watoto wa Mungu mulio mahali hapa, najua changamoto zimekuwa nyingi, lakini shikilieni Mungu. Mungu atawapigania, Mungu atawatetea, na mwisho wake dhahabu inaona, niambia dhahabu ndio iwe dhahabu, inapitia Moto mkali ndio iwe dhahabu. Huu ni moto tu ambao mnapitia, mnaenda kuwa washindi, mnaenda kutoka washindi, mnaenda kutoka kama waliobarikiwa. Huzuni utaondolea, machozi yataondolewa, maana Yehova anawapigania. Tusimame tuombe.
Nyimbo na tuziimbe tena mbele za alivyotupenda mbele, kweli
Mbinguni tuonane,
milele, tuonane
milele,
milele, tuonane bandarini kule, kweli tuonane milele, tuonane bandarini kule, uposa kila aosha mbele ya kondoo yule, kweli ataishi afurahie. Milele tuonane, tuonane milele, oh milele tuonane bandarini kule, kweli tuonane, tuonane milele, oh milele tuonane bandarini kule.
Hata sasa hufurahia damu yake mapenzi yake kweli kwake tukifikiria kutofarakana milele. Tuonane, tuonane milele, oh milele tuonane bandarini kule, kweli tuonane milele, tuonane bandarini kule, twende mbele kwa jina lake, hata yule atatukaribisha kwake, tutawale naye milele. Tuonane, tuonane, tuonane milele, oh milele, tuonane bandarini kule, oh tuonane milele, tuonane bandarini kule. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mfalme mwema, uinuliwe, utukuzwe, wewe ni Masia. Tunakushukuru Baba kwa neno la himizo wakati kama wa leo. Zidi kuomba Bwana mabwana, dada ya mama wetu Rosemary, dada wetu mpendwa, naweka jamii yake mikononi mwako. Licha la jaribu ambalo limewapiga kama jamii, ninaomba Bwana mabwana utazidi kuwatia moyo, wazidi kushikilia wewe, maana wewe ndiyo Mungu na ngome yao iliyo imara.
Ngome yako hii, neno lako linasema ya kwamba wenye haki tunakimbilia tunakuwa salama. Tunatangaza katika jina la Yesu, watumishi wako, watoto wa mama, jamii ya mama inapokukimbilia Baba, wapate usalama. Uwalinde Jehova, wahifadhi, wewe ni Jehova. Jina lako Mwokozi litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Mapenzi yako yazidi kutendeka, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante, Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Mungu azidi kuwapigania. Ningependa mketi kidogo. Mfalme mwema Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wametoa rambirambi kuweza kumfariji Alex na jamii. Jehova anapoipokea na kuitumia iwe ya baraka. Wote ambao wameguza kazi wabarikiwe na kuinuliwa. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kweli kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ere abantu baraye bamenyanga abimbaza inyimbo z'okuyanziza omwoyo n'okwitominyanga Mwami Yesu. Mukibara icho Yesu abezanga maso gabo omundu kumwoyo mulayi n'omulamu Yesu anamuwa itaji ye. Taji imewekwa tayari, taji Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wapendwa hao Baba wamepigwa na pigo kubwa kumpoteza mama mzazi. Baba wetu, tumesimama kuwatia moyo na kuwafariji. Naomba mfalme mwema, mfariji mwema uweze kuwafariji. Baba, uwatie nguvu wakati huu mgumu, maana neno lako linasema, nitayainua macho yangu nitazame juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Neno lako linasema msaada wangu watoka kwake Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Wapendwa hao wanapoinua macho yao wakikutazama Baba, ninaomba katika jina la Yesu wapate msaada mwema kutoka kwao. Zidi kuwapanguza machozi na kuwafunga mkanda. Wewe ni Mungu. Jamii hii ifarijike kwa neno lako, maana wewe ni Bwana. Nataka nisimame kinyume cha nguvu zote za giza ambazo zinaweza kiinuka kinyume na jamii hii, ilete hofu na mashaka ndani ya jamii, ilete mivurugo na mambo yasiyofaa. Nataka nivunje hiyo roho chafu, miroho za giza katika jina la Yesu ziweze kushindwa. Baba, linda wapendwa hawa, wazingire na damu yako. Roho wa Bwana wamfariji, Roho wa Bwana uwalinze, na jina lako litukuzwe. Baba, mapenzi yako yatendeke, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mfarijike katika Bwana. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mnaweza kaa. Wanapoenda kutazama mwili, kabla hatujafunga, ningependa nimkaribishe mama wetu wa director. Kuna jambo. Asante. Bwana Yesu na asifiwe. Ningependa mtakuja polepole, kuanzia pale mnakuja hivi ukiona mwili ukirudi kukaa, alafu mwili tutapeleka kwa gari. Baada ya kupeleka kwa gari, tutarudi tukaweza kupokea kikombe chai jinsi tumeelekezwa na mama kiongozi wa hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wangependa kuona mwili, usiseme hatukuona, ningependa muanzie hapo, mje polepole, mpange laini one by one, mtaona mwili mkiuona.